Tugeukie upande wa pili wa Azam Sports Federation Cup ambapo draw ya kupanga ratiba ya hatua ya robo fainali ya michuano hiyo itafanyika Ijumaa hii, ambapo itahusisha timu 7 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na timu moja pekee ya ligi daraja la kwanza iliyopanda VPL msimu ujao. Yanga, Azam FC, Stand United, Singida United, Tanzania Prisons, Njombe Mji, Mtibwa Sugar pamoja na JKT Tanzania ndio timu 8 hizo zitakazochuana kuwania nafasi 4 za kucheza nusu fainali. Baruan Muhuza ni meneja wa michezo Azam TV na hapa anaelezea ratiba nzima itakavyokuwa.
Safari hii tumeamua ratiba hii itakuwa inazungumzia inapangwa kupanga timu zitakavyocheza robo fainali kwa maana ya mechi 4. Lakini baada ya kupanga ratiba hiyo, papo hapo tutapanga ratiba ya nusu fainali. Kwa maana hiyo tutasema labda timu A itacheza na timu C. Mshindi wa timu A na C wa mechi kati ya timu A na C atacheza na mshindi wa mechi namba fulani. Zile mechi za nusu fainali, zile mechi mbili zile zitapewa namba, tuseme mechi namba 1, mechi namba 2. Na ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo pengine mshindi wa mechi namba fulani atacheza na mshindi wa mechi fulani. Kwa hivyo hajulikani kwa namna yoyote ile. Bado hajulikani nani na nani watacheza mechi ya robo fainali. Na kwa maana nyingine hatojulikana kabisa nani atacheza mechi ya nusu fainali. Kwa hivyo tunaweka hiyo iondoe kabisa mambo ya malalamiko na aina yoyote ya kuonyesha ishara ya kumlazimisha fulani acheze na fulani ama kumfanyia mtu mwingine apate mteremko au mwingine apate ugumu. Kwa hivyo tuwaombe wawakilishi wa vilabu hivi vinane ambavyo vingi viko Dar es Salaam na wale ambao ziko mikoani, wale tu wawakilishi wao ambao wako hapa pengine Dar es Salaam, unaweza kumtuma mtu akaja hapa, wafike ofisi za Azam TV Tabata kuanzia majira ya saa 4 hivi kwa ajili ya matayarisho ya studio na vitu kama hivi. Kwa hiyo shughuli itaanza saa 5 kamili za asubuhi na itakuwa live. Kwa hiyo mtazamaji aliyoko nyumbani, aliyoko kwingine kokote pale, anaweza akashuhudia matangazo yetu moja kwa moja. Yule ambaye yuko nje, kwa sababu ni siku ya kazi hiyo, yuko nje ya eneo lake la kuweza kuwa na television, anaweza akaangalia, kwa sababu tunaamini wengi wame download ile app ya Azam TV. Unaweza ukafungua ukaangalia, itakuwa kwenye channel yetu ya namba 106, hiyo ni Azam Sports 2, ambapo unaweza ukapata kuona shughuli nzima wakati inaendelea live. Wakati huo shughuli itaendeshwa kwa pamoja kati ya waendeshaji wa michuano ambao ni Shirikisho la Kabumbu Tanzania TFF na wadhamini wakuu wa mashindano yenyewe ambao ni Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.